Mara baada ya kufika kapelekwa pale Azam kuweza kupitishwa na
Akipitishwa. Yani kwa kweli Grace, kiukweli Grace, ukiwa kama kocha ukipelekwa katika facilities za Azam unasema kweli hii ni timu. Unajua Azam ndio timu yenye uwanja mzuri nafikiri Tanzania nzima.
uwanja wake kabisa, yenye uwanja mzuri na yenye uwanja wake pia.
Yani ndo klabu yenye uwanja mzuri Tanzania.
Tusifie kidogo, tusifie.
Yani hiyo inabidi tuwapongeze. Wana facilities nzuri, wana swimming pool. Wana kila kitu. Kwa as a kocha, kocha unasema kweli hii ni klabu.
Hostel za wachezaji zipo kule.
Yani unasema kabisa hii ni klabu kwa sababu ina kila kitu chake ambacho inakimiliki.
Football club.
Kwa hiyo sisi tunachosubiri si tu tuangalie ataleta utofauti gani kati ya makocha ambao wamepita, kwa sababu tusubiri na tuone, kwa sababu tangu Azam imepanda daraja nafikiri
Tusubiri na tuone.
2004.
2004, elfu mbili na ngapi? 2008 huko.
4 4
Yani ni muda mrefu, ni miaka zaidi ya 15 tunaweza kuzungumza hivyo. Ni Azam ambayo imepita makocha wengi, karibia makocha 15.
Ni 2004 ama 2008?
8 8 8 8 na 8 na
2008, 2008.
2008.
Kwa hiyo
Yes,
8 na 8
ndio kwa zaidi ya miaka 15.
2013 akachukua ubingwa.
8.
Kwa hiyo unaweza kaona ni makocha karibia 15. Huu nadhani anaweza kuwa ni wa 16. Kwa hiyo tunataka tuone atatuletea
Ni miongoni pia mwa klabu Gravas ambayo imepita makocha wengi sana.
sana kwa muda mchache.
Uvumilivu umekuwa kikwazo namba moja kwa upande wa klabu ya Azam kutokufanikiwa. Inabidi hapo tu eke mstari mweupe kabisa. Viongozi wa Azam wamekosa uvumilivu kabisa kwa upande wa makocha ambao wanawaajiri. Kama kocha umemwajiri kwa dhumuni la project, mradi wako wa miaka 3, basi mvumilie ifike hiyo miaka 3, alafu uone kwamba ni kitu gani ambacho umekivuna kutoka kwa huyo mwalimu. Sio kocha unampa project ya miaka 3, akifungwa na Yanga, akifungwa na APR, unamuondoa. Utaondoa makocha wengi, utamaliza makocha, alafu bado tatizo litakuwa liko pale pale.
Tamaliza.
Pengine uvumilivu wao ndo unasababisha, kutokuwa na uvumilivu ndo unasababisha timu yao kukosa consistency ya kuwa na ubora ndani ya uwanja. Kila mwalimu anapokuja anaanza upya. Leo hii Rashid Chowasi atakuja hapa, atakuja na mipango yake mipya, atakuja na muundo mpya. Moja kwa moja unabidi umsubirie. Kwa hiyo Azam itakuwa unasema ina kauli moja, tumpe muda, tumpe muda. Kwa hiyo makocha wote ambao watakuja katika kipindi ambacho Azam wanafukuza na kuajiri, kauli itakuwa ni moja, si mafanikio, ni kumpa kocha muda. Kwa hiyo maisha ya Azam kama yakiendelea hivi kwa kufukuza makocha kila kukicha, kauli ya tumpe muda itaendelea kuwepo mpaka pale utakapoamua kwamba sasa hivi tunampa timu Gervas, tunampa timu Grace, tunakuvumilia ufungwe usare, sisi tunaamini wewe project yetu unaweza kuiendeleza na kufikia mafanikio ambayo sisi tunahitaji.
Grace.
Kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.